Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni jambo la kuhuzunisha kusikia gavana wa Mombasa amesahau maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba aliyekamili ni Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna mwanadamu ambaye yuko kamili. Lakini twamsikia jana akisema kwamba Raila Odinga hasemi urongo wala hajawahi kusema urongo, amekuwa mtume Yesu Raila. Kulingana na nani? Na Mheshimiwa Abdul Swamad. Raila amekuwa Yesu. Sasa haya ndio matatizo ya viongozi kuabudu mwanadamu mwenzie. Leo ndo kaona fujo Likoni wanavyomkosoa gavana kila mahali, na ndani ya kaunti hii ako na vita vikubwa sana na wenzie wa ODM. Sasa viongozi hawa hawajamsoma tu Raila kwamba hanufaishi jamii ya Wapwani wala ya Luo Nyanza. Tukiangalia mfano Bwana Raymond, Mheshimiwa Raymond, yale anayoyazungumza ni ya ukweli ya kwamba Sifuna toka babake wanagandamiza jamii yao. Wanapopata nafasi za kazi hupeleka watoto wa kina Sifuna, watoto wa kina Raila, wale wengine wote kazi yao ni kupiga kura. Kama kwetu Mombasa, Raila alipata handshake kupitia wapi? Mwambao huu wa Pwani. Nkipi tulichonufaika nacho leo? Kama kule Luo Nyanza iwapigwa vita na jamii ya Luo Nyanza imegawanyika pakubwa kumpiga vita Raila Odinga kwamba hawaoni mafanikio yoyote wala maendeleo yoyote nyuma ya Mheshimiwa Raila Odinga. Wewe mfano utapata wapi maendeleo kwa Raila Odinga? Bali nkuja tu na kusundukwa, kutukanwa na kukejeliwa. Nyinyi mwende ni kama vile fisi kufata mfupa wa nyama. Jamani, mwajidhalilisha mbele ya Raila. Juzi tu dada yetu Fatuma jana tukano, hakuna aliyejibu, na wewe ulikuwa pale pale ukishabikia Mheshimiwa Abdul Swamad. Leo wenda zungumza mbele ya Kadamnasi kwamba Raila hasemi urongo, ni Yesu. Wewe Mheshimiwa Abdul Swamad fanalek. Leo angalieni Raphael Tuju alipokuwa anataka kuendeleza jamii, mobile clinic tu. Raila si mtu wa maendeleo. Raphael Tuju alikuwa vita. Leo ndo amejitokeza tena Raymond Omolo kutetea jamii yake. Raila kina Sifuna wote anapiga vita. Na Sifuna kazi ile hakuanza yeye, ameanza toka babake. Raila ameanza toka babake kuwagandamiza jamii hizi. Wewe mfano utajikomboa wapi? Pili, ndugu zangu, ni masikitiko kwa ndugu zetu wa Vescon yale wanaopitia leo. Serikali ya kaunti hii, Mheshimiwa Abdul Swamad alisema atapigana na nini? Waliopora ardhi ambazo ni road reserve wataregesha. Leo twakuta kina Omar Bezimba, Amado, hao hao waenda grabu ardhi Vescon. Bahati hivi raia hawakukubali, pametokea fujo kubwa sana. Je, ndio nikiwaambia kaunti hii ni ya ufisadi, mmeona? Sasa huyu Amado waziri wa ardhi baada atetea ardhi gani kama yuenda pora road reserve tena tu kwa Omar Bezimba. Sasa raia nashukuru wa Bamburi wameamka Vescon kwamba huu hakuna chochote ambacho kitafanyika ndani ya Mombasa, kwa sababu tumeona matokeo ya Bamburi. Tatu, tumemwona mama yetu Mama Zamzam EPZ ya Changamwe na Jomvu anacheza siasa. Waziri Osman uko wapi? Kwa sababu hii ni kazi yako, waziri wa viwanda. Leo kama EPZ wamegoma wiki ya pili, wewe waziri uko wapi? Wapigwa na IC tu maofisini, wapigwa na IC ofisini. Ndugu zanguni, sasa hii vipi utawala huu wa Mheshimiwa Abdul Swamad? Kama raia wanadhalilika kwa ukosefu wa ajira, watu wajitafutia ajira zao za halali pia wanateseka. Waziri uko wapi? Uko kimya. Tuseme nini jamani? Kwa hiyo ni masikitiko ndani ya kaunti hii. Kitu chengine, mimi nasikitika sana kuona viongozi wa UDA ndani ya Mombasa mpaka leo UDA iko kimya. Mheshimiwa William Ruto aliwaingiza wengi kwa mabodi, akawapeleka wengine bunge la Iyala, akawapeleka wengine Mungu akawapatia ubunge, wengine akawapatia useneta. Wanazungumzia nini? Ndio yale aliyozungumza Mheshimiwa Spika kwamba wanaonufaika na basari ni wanachama wa ODM. Na wakazi wote wa Mombasa wanalipa tax, lakini leo wanachama wa UDA wanateseka ndani ya Mombasa. Lakini nani anayezungumza? Sarai mitini, Mohamed Ali mitini, hao wote mitini. Sasa faida yao ni nini ndani ya Mombasa County? Wala UDA haiuziki tena ndani ya Mombasa.
Ndio wengine wanasema afadhali wangesapoti ODM, wanapata kazi, wanaangaliliwa. Lakini UDA wako wapi? Kina Sarai, kina Mohamed Ali wako wapi? Wamejificha. Ndio watu wanasema afadhali kupiga ODM kura, na kuna hatari kubwa. Wale waliosapoti ODM wako makazi, wanaangaliwa. UDA wako wapi? Mumewekwa kwa mabodi kuja kusaidia wenzenu, kunufaisha wenzenu, lakini nyinyi kubwa, Ruto akija tutawaona, Gachagua akija tutawaona, lakini shida za watu wenu hatuwaoni, kina Sarai wala kina Kisarai. Sasa hii ni matatizo. Ruto umetuwekea watu hawana thamani na sisi, hawana imani na wale wafanya kampeni, bali wanaangalia manufaa yao. Hasa ndio matatizo. Rais wangu William Ruto. Kwa hiyo Mombasa kuna hatari, najua una intelligence, wanafuatilizia kuangalia chama cha UDA cha afadhali alipokuwa Tenge, alikuwa akingurumia UDA. Leo UDA iko wapi? Tuweza kusema UDA yaenda hii afa ndani ya Mombasa, kwa sababu hamna ngurumo yoyote ya UDA wala hakuna siasa yoyote ya UDA. Wao uliwachagua viongozi wa UDA wote waangalia manufaa yao na pesa zao, lakini wale waliofanya chama watoto wao mpaka leo wako nyumbani, wako nyumbani. Si Sarai, si Mohamed Ali, si nani, hamna utetezi wowote wanaotoa kwa wale ambao waliwafanya kampeni. Baada ya 2027 watakuja tena watasema tuwafanyie kampeni. Watafanywa kampeni na nani? Lakini akija Gachagua utamwona Mohamed Ali, utamwona kina Sarai. Ukimwona Ruto utaona kina Sarai, kina nani hapa. Kwa hivyo sisi tumechoka na hawa viongozi William Ruto, kwa sababu hawana manufaa. Kwa sababu tukisema wamewekwa zile nafasi wamepewa waregeshe pesa zao. Kumbe Ruto hao waliweka hapa waregeshe pesa zao hawa. Si kuuza chama. Kwa hiyo bwana Ruto tunataka jibu lako. Kumbe uliweka hawa waregeshe pesa zao, huku waeka wauze chama. Kitu chengine ndugu zanguni ni masala ya Lamu, kwamba Lamu mtu kazi kupata kitambulisho ni pesa nyingi sana, 1000 kwa kazi wa Lamu, kwa sababu sehemu ile ni sehemu maskini. Leo mtu atafute 1000 ende akatafute kitambulisho, na kuna gavana aweza kulizungumzia hilo, kuna wabunge, lakini wako wapi? Kuna huyu Surutani haoni kama Lamu, kama mkazi hana kitambulisho hawezi pata kadi ya kura. Mtapiga vipi kura kama hamuna kitambulisho? Ndugu yangu Sharifu, watapiga vipi kura kama hawana kitambulisho? Ndio kaona Bishakila yuateta. Kwa sababu nini? Ajua kura zitapotea, mtakuwa pale pale. Wewe Sharifu uko wapi bosi? Uko Mombasa. Wana maji hatamu kula watu wana maji ya kisima. Wewe Sharifu vipi bosi? Kwa hiyo lazima upime. Wakati ni sasa, kama si sasa ni sasa hivi bosi Sharifu. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba tunasikitika na waziri wa ECD ndani ya Mombasa County kwamba leo wanafunzi wengi hawajaenda shule kwa sababu wakituambia mmetoa basari. Basari gani hizi ambazo mwatoa? Mpaka leo mtoto yuko nyumbani, alafu tuambiwa na serikali watawakamata vijana waende zao shule. Kama nyinyi county hamjajitolea wanafunzi kusoma. Leo anasa zote ziko hapa Mombasa, mabaa, migokaa, watoto watasoma wapi? Na juzi tulikuwa na kitengo cha ndugu yetu Ali Mazrui akituambia mpaka leo county haijaondosha, haijapunguza mabaa, na aliyepewa kitengo hichi ndugu yetu Dhaibu Abdurrahman mpaka leo. Sasa watafunga vipi baa na baa yalipa 100,000 license? Wine and spirit alipa 100,000, ataifunga vipi? Vijana wewe walevi. Hili ndio suluhisho. Kwa hivyo sitegemei elimu mimi ndani ya Mombasa, ndugu yangu Mbarali, kwa sababu hamujajipanga. Salamu alaikum.